Hii ni vita kama ilivyokuwa vita ya Uganda, kama ilivyokuwa vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia. Hatukuwepo, tulikuwa hatujazaliwa, lakini tunasoma na tumehadisiwa. Sasa kwenye mambo ya vita mnatakiwa mwe wamoja tu. Kama nchi lazima mwende pamoja. Wapinzani ama hawa walioko ndani ya CCM ambao wanaona anachokifanya Mheshimiwa Rais sio kizuri, mko katikati ya vita na ndani ya vita, halafu nyinyi ambao ni askari mliopaswa kuwa mstari wa mbele kutetea nchi yenu, nyinyi bado mnakwenda pembeni, mnaanza kusaliti nchi yenu. Nyinyi watu hamfai kidogo, hamfai hata kidogo. Mko kwenye mstari wa vita, uwanja wa mapambano, na nyinyi mnayo nafasi ya kushauri kwenye uwanja wa mapambano, halafu nyinyi hao hao ndio mnashiriki tena kumsaliti rais na serikali yake. Hamfai hata kidogo, na mnapaswa kuchukuliwa hatua kwenye chama chenu na kwenye serikali. Nchi lazima iheshimike. Kwa nini mataifa ya Ulaya, mnafikiri Ulaya huko wao wanavyoishi, mnafikiri yani wenzetu wanatutia sisi kwenye migogoro, halafu wao wanabaki wako wamoja? Ndio maana unakuta kama huyo Didi Abdalla Mlawa yuko Uingereza pale, huyu kigogo analipwa mshahara na yuko lockdown. Wewe fikiria kigogo yuko ndani ya nyumba yake hatoki pale Uingereza. Yuko ndani ya nyumba hatoki, lockdown karibu anakwenda mwaka sasa. Amefungiwa humo ndani. Lakini kwa sababu ana access ya kutweet kwenye Twitter na wale wa kikundi chao kila wanachukua kwenye Twitter wanatoka kwenye Facebook na mitandao mingine. Unakuta anamkosoa Rais Magufuli wakati yeye anamkosoa Rais Magufuli akiwa ndani ya lockdown, yuko kwenye chumba. Lakini nani anamlipa Didi Abdalla Mlawa? Nani anawalipa hawa wasaliti wote waliokimbilia nje? Ni mashirika haya ambayo mashirika yako chini ya nchi za magharibi, na wanachofanya wao ni kutengenezea migogoro sisi kupitia vikundi hivi vya wasaliti wa nchi zetu. Tuingie kwenye migogoro, mkishaingia kwenye migogoro wao wanapita katikati, wanachukua rasilimali za nchi, wanafurahi. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kuelewa kwamba alichokifanya rais wetu cha kwanza kikubwa sana ni kutoweka lockdown, ili watu waendelee kufanya mishemishe zao, waendelee kula na familia zao na kupata chochote kitu, kinywa kifanye kazi. Ilikuwa ni jambo kubwa ambalo Watanzania tunapaswa kumsifia na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili, pamoja na kuendelea kutangaza kuchukua tahadhari, ni kuwaondoa hofu Watanzania waone kwamba huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Kifua kikuu, nimonia, malaria, surua na mambo kama hayo. Sasa mimi najiuliza, rais kila akitoa neno inakuwa mjadala kwa baadhi ya watu. Wao wanataka rais azungumze nini? Walitaka rais moja wafungie watu ndani. Ni kitu cha ajabu sana. Hawa akina Peter Msigwa, Godbless Lema, Tundu Lissu kwenye kampeni za uchaguzi wa CCM. Tundu Lissu alikuwa nje ya nchi akiwa lockdown. Alivyokuja Tanzania akafanya kampeni za urais miezi miwili, havai barakoa wala sanitizer wala kufuata taratibu za social distance. Wakina Mbowe, Freeman, kina Peter Msigwa wote walikuwa wanafanya shughuli za kampeni bila kufanya chochote, bila kuchukua tahadhari yoyote. Lakini uchaguzi umeisha, wako benchi, kila anafanya Magufuli wanamcriticize kuhusu corona. Kwani rais ni jambo gani ambalo ameliondoa ambalo wao kina Msigwa wakati wa kampeni lilikuwa halipo? Mbona walikuwa wakicriticize wakati wanafanya kampeni? Msigwa alikuwa anajaza watu kwenye mikutano yake, Tundu Lissu alikuwa anajaza watu kwenye mikutano yake, walikuwa hata hawachukui tahadhari yoyote. Tundu Lissu alikuwa anajaza watu kwenye mikutano yake, alikuwa hata waambia wananchi vaeni barakoa. Leo yuko Belgium kule anawaambia watu wavae barakoa. Tundu Lissu. Wakati yeye yuko ndani ya chumba anapelekewa chai humo, uji humo, hatoki. Kwa sababu Tundu Lissu anaishi kwa Lazaro Nyalandu pale Ubelgiji. Nyumba ni ya Lazaro Nyalandu aliyonunua kipindi kile, ni mawaziri walipiga piga sana hela kwenye serikali iliyopita ile. Ana nyumba Ubelgiji Lazaro Nyalandu, ndimo humo anamoishi Tundu Lissu.
Na kaishapewa ukimbizi wa Ubelgiji. Nilisema Tundu Lissu ana VIP ya ukimbizi daraja la kwanza, yani Ubelgiji. Kwa hiyo ni mkimbizi wa nchini Ubelgiji kama alivyo Godbless Lema Canada. Hao wote ni wahuni tu. Yaani unaenda kuwa mkimbizi ili uwe unatukana rais kila siku upate nafasi ya kumtukana rais kama kila siku ukiwa Ulaya. Lakini kitu ambacho kinanishangaza mimi, Kagame ana uwezo wa kwenda kuwachukua watu wote wasaliti wa taifa la Rwanda. Anawachomoa Ulaya, anawaleta Rwanda. Kwani Tanzania tunashindwa? Sababu Kagame kaenda kumchomoa mtu mmoja, alikuwa anamkosoa, ni msanii hivi, ameenda kumchomoa Ufaransa, amemrudisha Rwanda na ameshtakiwa kwa uhaini. Tanzania tunashindwa nini kwenda kuwachomoa hao kina Lema, kina Tundu Lissu, kina Didi Abdalla Mlawa hawa? Tunashindwa nini? Tuna tatizo gani sisi? Mbona Kagame anawachomoa huko? Mbona Museveni anawachomoa huko? Kwani sisi hatuwezi? Kwa sababu mtu huyu Didi Abdalla Mlawa baba yake amefariki juzi Morogoro pale Kilombero, ameshindwa kuja kumzika. Kwa sababu anajua akifika hapa tu anashinda Segerea. Na sio kushinda Segerea tu, itakuwa tabu mle gerezani mle. Sasa vitu kama hivi, mimi kama mwanaharakati na mtu ambaye nimesema siwezi kuona haya mambo yanakwenda afu nisiseme, nitaonekana siwajibiki. Kwa sababu nimesoma article ya Ansbert Ngurumo. Anamchambua Mheshimiwa Rais anavyokwenda kanisani na anavyozungumza. Kanisa ni sehemu ya kuzungumzia Mkristo yoyote, kama ulivyo msikiti, mtu yoyote ambaye anaabudu kwenye dini ya Kiislamu ndio sehemu ya kwenda kuzungumza, ili mradi hauvunji sheria. Mheshimiwa Rais ni rais, anakwenda kusali lakini bado ni rais wa nchi. Na taratibu za rais wa nchi anapokwenda kusali kanisani, huwezi kusema kwa sababu anaenda kusali asiwe na walinzi au asiende na walinzi wake. Haipo dunia nzima. Trump alikuwa anaenda kusali kanisani Marekani, au Joe Biden, ndio mataifa hayo hapo, au huyo ambaye ni waziri mkuu wa Uingereza sasa hivi anakoisha Didi Abdalla Mlawa hapo, haendi na mabodyguard kanisani. Mwalimu Nyerere alikuwa anaenda kusali pale kanisani ambapo alikuwa anasali, anaposali Mheshimiwa Rais pale akiwa Dar es Salaam, alikuwa anakwenda na mabodyguard kanisani, na ni mwalimu aliyeanzisha hii taifa. Mheshimiwa Kikwete akiwa rais wa awamu ya 4 akienda msikitini anakwenda na mabodyguard. Yaani wewe unadhani kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ni raia kama wewe au kama mimi? Yule ni rais bado. Kwenda kusali haimaanishi kwamba urais wake umeisha. Kwenda kusali haimaanishi kwamba katiba haimlindi. Sasa ukiangalia wale haya majitu yanayokosoa kosoa haya, yani rais anakwenda kanisani unakuta amejaa mle kwenye Twitter mle yana criticize, wewe una mabodyguard una nini? Sasa rais asiwe na bodyguard. Kwa hiyo unataka rais aende peke yake pale kule kanisani kusali? Ndio ujue kwamba hawa wakina Didi na kina Zitto hawa naona kama wana akili mbovu sana. Ni rais gani wa Tanzania alikuwa anaenda kanisani bila mabodyguard au bila walinzi wake? Mwalimu Nyerere ambaye ndo tunajua kwamba mnayemsifia na ndio icon yetu. Ni lini Mwalimu Nyerere aliwahi kwenda kanisani au kusalimia Waislamu msikitini asiwe na bodyguard? Rais anapokwenda kanisani anakaribishwa na baba askofu kwamba tunaomba utoe neno. Anatoa neno kama muumini, lakini pale pale kama rais wa nchi. Naomba tu wakina Ansbert Ngurumo mnielewe. Yaani rais ni tofauti na mimi. Mimi nikienda kanisani ninakwenda, lakini rais anapokwenda kanisani anatoa neno moja kama rais wa nchi, lakini mbili kama raia mwenye haki ya msingi ya kuzungumza lolote ndani ya kanisa, na anaweza akatumia kanisa kuhutubia taifa. Ni kwa mujibu wa katiba. Rais, katiba haijamwekea mipaka kwamba azungumza akiwa wapi. Rais anaweza akazungumza akiwa popote, kanisani, msikitini, anazungumza na wazee, anazungumza na vijana, anazungumza na wakina nani, kina mama. Rais hana mipaka pa kuongelea. Kwa hiyo rais anaweza kuwa na jambo lake akasema leo ninakwenda kuongea na Watanzania kuhusu COVID-19 ama corona kupitia kanisa la Roma.
ama kupitia kwa Wasabato, ama kupitia kwa TAG, ama kupitia kwa Waislamu. Katiba haimbani. Ninajaribu pia kujibu lile andiko la Ansbert Ngurumo ambaye pia ni mkimbizi, yuko huko na yuko ndani ya chumba naye kafungiwa huko Ulaya huko. Na rais anapokuwa anazungumza, maana anaenda kuzungumza akiwa amejiandaa, hakurupuki. Anachokizungumza rais kimeshaandaliwa. Kuna some information tayari anazo. Anakwenda kuambia Watanzania yeye kama kiongozi wao, kuna jambo 1 2 3 4 5, chukueni tahadhari kuhusu corona. Anazungumzia habari za barakoa. Bado kina Ansbert Ngurumo wanalalamika. Bado kina Zitto wanalalamika, kina Didi Abdalla Mlawa. Kinachosikitisha eti Mark Mwandosya anajipongeza kufanikisha haya marumbano kwenye, yani kufanikisha, yani wana mpango ule ambao wanaufanya kwenye mitandao. Wanapongezana. Wewe ni mwanachama wa CCM, ni waziri mstaafu wa CCM na serikali ya CCM. Maana yake ni kwamba Rais Magufuli ana vita kubwa na inabidi tuendelee tu kupambana. Na nafikiri ndani ya chama chake ndo kuna watu ambao wanamchekea tu, lakini kwa nje sio. Lakini mimi huwa najiuliza Rais Magufuli amekosea wapi ukilinganisha na namna ambavyo tulipotoka, tulipo na tunapo. Kwa sababu unapofanya analysis hadi unamchukia rais lazima uangalie. Unafanya analysis unamchukia Rais Magufuli kwa jambo gani? Unachambua utawala wa Mwalimu, unachambua utawala wa Mkapa, wa Mwinyi, unachambua utawala wa Mkapa, unachambua utawala wa Kikwete na sasa Magufuli. Moja ya tatizo la nchi yetu kubwa sana ambalo lilikuwa linatukabili hasa baada ya Mwalimu kuondoka pale ni ulinzi wa rasilimali zetu za nchi. Mark Mwandosya anajua, Dr. Kagasheki na ni Hamis Kagasheki anajua. Hamis Kagasheki aliwahi kuwa kama sikosei naibu wa mambo ya ndani au naibu utalii au akawa furu waziri wa utalii, watanisahihisha. Anajua namna ambavyo nchi hii ilikuwa inaliwa upande wa maliasili, upande wa madini na upande wa bahari. Mark Mwandosya aliwahi kuwa waziri. Hatuwezi kusema mambo mengi aliyoyafanya akiwa waziri. Shirika la TTCL hilo, kuna mambo mengi ambayo pia waliyafanya ya hovyo hovyo hivi. Hatuhitaji kuyasema sana, na wakiendelea tutayasema. Mwandosya na Kagasheki, mkiendelea na mpango wenu wa kuendelea kumdhoofisha rais kupitia umo kisirisiri, tutayasema hayo mambo yenu, tutaweka wazi kabisa ili watu wajue mkiwa mawaziri mlifanya nini. Si watu wengine wanaogopa, mimi siogopi mtu, na ndio maana nipo hapa. Ninasema haya nikijua Mheshimiwa Rais Magufuli atastaafu, lakini taifa kwanza, Tanzania kwanza. Sababu hatuwezi kuacha mambo yanaendelea endelea kijingajinga, wanafanya watu wazima wamewekwa viongozi kwa sababu tu ya chuki zao ambazo hazina maana. Wanashirikiana na watu ambao hawaeleweki, wanaishi nje kwa ajili ya kuitukana Tanzania, alafu sisi tukakaa kimya. Tulikuwa na shida ya ufisadi kwenye taifa letu. Angalia budget ya maendeleo tangu aingie Magufuli.